Nikakwambia Finest TV haipoi, haipoi, yani kila kukicha bana haipoi, inakuletea habari moto moto ambazo zimetrendi na moja kwa moja bana. Kwa siku ya leo ni imefunga safari mpaka mwisho wa leli Kigoma hapa ambapo bana nimekuja kufanya interview moja na wasanii chipukizo wa kizazi kipya, na kama tunavyotambua bana Kigoma ndio mwisho wa leli, na Kigoma bana ndio mwisho wa leli, na kama unavyoona huko ni ziwa Tanganyika hili hapa. Hapa bana ndio mkebuka sasa. Ukisikia Kigoma unatokea kwenye hili hapa ziwa bana. Kwa wewe kama uko Dar es Salaam uko wapi bana, Kigoma hapa pazuri kweli. Hata Finest TV tumefurahi sana kufika hapa Kigoma. Na kama unajua bana, hapa ndo alipozaliwa Diamond Platnumz. Hapa ndo alipozaliwa Ali Kiba, hapa ndo alipozaliwa Chege Chigunda, bila kumsahau Linex Mjeda, mwanadada Lina, bila kumsahau Queen Darleen. Bana wote hao wametokea hapa, bila kumsahau kwenye soka bana wanamuita Juma Kaseja, kwao ni hapa nyumbani. Kama tulivyokujuza bana, moja kwa moja tumefika hapa kwa lengo moja tu, ni kufanya interview na kundi moja ambalo limeanzishwa rasmi au lebo ambayo inafahamika kwa MIG Entertainment Gang, ambao moja kwa moja bana naenda kupiga nao story mbili tatu, watuambie walifikiria nini kuanzisha lebo hii. Moja kwa moja nikianza na CEO wao kwanza aweze kujitambulisha kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gabriel John Kaseya, lakini majina ya kazi ya mziki naitwa Chifu G, ambaye ndio CEO wa Musical Entertainers Gang MIG.
Ndio. Ndio. Huyu ndio CEO bana wa MIG Entertainment Gang. Hii lebo ambayo bana imetufungisha safari mpaka hapa Kigoma mwisho wa leli kuja kupiga nao story mbili tatu. Moja kwa moja CEO umeweza kuzungumza kwamba wewe ndio mratibu wa kila kitu kwenye hili kundi. Labda kwa kumwambia mtazamaji wa Finest TV, kundi lako lina wasanii wangapi mpaka sasa?
Kundi la Music Entertainers Gang lina wasanii watatu, ambapo nikiwepo mimi mwenyewe CEO Chifu G, yupo Dogo Chidi na Ashi TZ.
Sasa hawa ni wasanii ambao mpenzi mtazamaji wa Finest TV ambao wanashirikiana na lebo ya MIG Entertainment Gang ambayo imeanzishwa hapa Kigoma, na moja kwa moja lengo lao wanakwambia ni mziki wa kizazi kipya. Lakini labda turudi tena bana, ukiachana na mziki ambao mnaufanya, ni mziki wa aina gani na aina gani ambao mnaufanya kwenye lebo yenu?
Sisi hatuna limitation ya mziki. Sisi ndio hivyo kwamba tukipata idea tunafanya tuseme jini yoyote ya nani ya mziki. Kwa hiyo singeli tunapiga, bongo flava tunafanya, hata hip hop pia ikija sisi tunaenda nayo.
Sio, acha masiala basi. Kwa hiyo mpaka hata hip hop mnafanya.
Ya, kwa sababu sisi ni wasanii na msanii siku zote inatakiwa uwe na kila aina.
Wewe umesema mnaweza hip hop kwa sababu wewe ndio CEO bana. Kwa kumlizisha mtazamaji wa Finest TV, dondosha kionjo kidogo kimoja cha hip hop kwanza tukusikilize kwanza.
When I die, don't come to my grave. Tell you how much love when I still live. Because unanipenda pale ninapokufa, ila nikiwa hai unanichukia kabisa. Ya maana gani ya samani majeneza napokuwa maututi, msala wote kwa mama Muza, njoo unione hospitalini maututi kitandani, nitakuona wa samani. Ukinichangia shilingi 50 itanisaidia matibabuni. Wewe maarufu wa msibani kwangu mimi si utasani, si utamani.
Bana umetisha sana bana, umetisha kinoma noma. Mambo ni moto kama tulivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Finest TV kwamba sisi hatupoi, hatupoi. Hapo ndio mwisho wa leli bana, unapoambia kipaji kimezaliwa huku, nadhani umeanza kujizilisha mwenyewe. Hip hop bana na yenyewe inapita hapa kwenye hii lebo bana. Nikirejea upande wako wa kulia huku, mambo vipi?
Safi.
Unaweza ukajitambulisha na uangalie kule kamera. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina ya kimusic naitwa Dogo Chidi, lakini kwa majina ya kawaida naitwa Rashidi. Ya.
Sasa wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnajishughulisha na lebo hii.
Ndio.
Sasa kama sio wako alivyoweza kuzungumza kwamba mko watatu, mwenzako yuko wapi?
Ya. Ya, tulipata taarifa ya interview hii hapa, lakini Unajua sisi wanadamu huwa tunapanga, Mungu pia huwa ana mipango yake. Kwa hiyo amepata emergency kidogo na sisi tumekuja kumwakilisha yeye hapa.
Sasa mmekuwa mkifanya show mbalimbali kwenye baadhi ya matamasha yakiwemo matamasha ya Send Off, bila kusahau maharusi, magraduation. Mmekuwa mkiperform vizuri, labda ni kitu gani ambacho mmeweza kujifunza kutoka kwa mashabiki mbalimbali?
Sisi kama wanamuziki, artisti, I say, sisi tupo influenced na wanatuhamasisha kabisa katika kitu cha kutengeneza ni muziki. Tunaona support yao na kweli muziki unahitaji mashabiki ili uweze kwenda. Tunamshukuru sana Mungu ametuwezesha na tunashukuru sana mashabiki zetu.
Sasa ukiachana na lebo hii mpaka ukaweza kujiunga kwenye lebo hii, labda ni msanii gani ambaye unatamani siku moja au ambaye aliweza kukushawishi na ukaanza kuimba mziki Tanzania kwenye mziki wa kizazi kipya, ukamwambia mtazamaji wa Finest TV ni upi?
Naam, kama msanii ambaye napenda kuelimisha na msanii ambaye kwangu swala la mziki ni kazi, basi kwa hapa Tanzania kila msanii ambaye ana lengo la kuelimisha watu hapa Tanzania na mipaka nje ya Tanzania namkubali. Manake wasanii wote mimi nawapenda sana, nawapenda mno.
Sawa, unawapenda wasanii wote, lakini yupo mmoja ambaye naweza nikasema ndio first kabisa kati ya hao wote ambao unawapenda. Ungemwambia mtazamaji ili aweze kujua kabisa kwamba Dogo Chi kwamba kuna msanii mmoja Tanzania ambaye anamkubali sana. Mwisho wa siku katika kazi yake ya muziki siku moja anamuomba Mungu siku moja akutane naye afanye naye collab. Ni msanii gani labda?
Nampenda Marioo.
Unampenda sana Marioo? Unaweza ukaniimbia nyimbo moja ya Marioo?
Ndio naweza.
Hebu perform kidogo hapa mtazamaji wa Finest TV aweze kujua kabisa.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fulani so kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Nikamuomba kaniomba namba moyoni mwangu nikampa moja. Asante.
Asante sana. Chidi umetisha sana bana. Bana, hapa kipaji kipo. Hapa kipaji kipo. Kweli nimeamini bana, Marioo popote pale bana Marioo, kama unatupata bana Finest TV, basi Chidi hapa, Chidi Boy bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuelewa na wanakupenda. Ipo siku bana wanatamani kufanya kazi na wewe kwenye tasnia ya muziki. Tayari umeweza kumshuhudia bana, kaimba kipande chako kimoja kwenye ngoma moja pale ya Nairobi. Nikirejea kwako CEO, upande wangu huku kwa CEO mwenyewe. Labda CEO, ulifikiria lini kuanzisha hili kundi?
Kitu cha kwanza ni kwamba mimi napenda mziki.
Ndio.
Yaani tuseme mziki nimeanza kitambo. Nimeanza toka nikiwa primary. Kwa hiyo baadaye nilikuwa solo artist.
Ndio.
Nilikuwa napiga kazi zangu tu nani mwenyewe.
Ndio.
Tuseme studio nimeingia 2019. Ndio nimepiga wimbo wangu wa kwanza, lakini tuseme huko nyuma nilikuwa na nyimbo nyingi sana ila sikupata ile access ya kuingia kwenye nani, kwenye tuseme kupata mtu wa kunani wa kunishika mkono. Lakini baadaye baada ya kuwa tumejichanga nikapata hiyo pesa, basi nikawa nimeingia nani studio. Bahati nzuri namshukuru pia producer wangu ambaye ni anaitwa Daxcool. Yule ndio aliyenisupport zaidi kwa kunishika mkono, ambapo alinirekodia nyimbo nyingi tu pasipokuwa na kitu chochote ambacho nilimpatia. Baada ya kuwa nafanya mziki peke yangu, baadaye nikaja nikasema ndio hivyo, kuna nani, kuna vijana ambao inatakiwa nani wawe pamoja na mimi. Basi bahati nzuri